Anayerekodi ni ndugu yangu kabisa wa damu Bonge, ila sasa shangaa mimi ni mnene lakini mwembamba. Sijui yeye ni mwili wa nani kachukua katika familia yetu. Bonge. Eh, wewe toka kabisa, wewe toka, toka, toka. Labda nikakae ndani.
Wewe koma wewe. Wewe mbona umetulia amekushughulikia nani? Wewe ukiweza vizuri wewe zako makubwa jinga, umenielewa wewe? Alafu usichokijua cha kwamba. Yaani vyovyote unavyotaka sio wenyewe tunataka hivyo hivyo. Umenielewa? Yaani tulia tena tukaa kwa kutulia. Kama mishughuliko sio wenyewe tunaiweza. Yule unaelewa wewe?
Hapo sasa anapanic zaidi.
Hapana.
Una panic, umenihitaji? Yaani nikakuita shemeji. Wewe unazungumza mambo ya yeye kakuita shemeji.
Unanipata
Unaweza ukamfuata kabisa.
Kuna mtu anafagia.
Eh, unanihitaji? Yaani yote tunaongea hapo unielewi unamaanisha nini?
Nyuma.
Tulia.
Umenihitaji?
Niambie.
Yaani kwa vyote nilivyokuambia bado unajitia mwenye wazimu wewe uelewi, si ndivyo?
Sasa hapa. Hebu rudi.
Amenivunja mkono.
Ole wako nani marufuku.
Amenivunja mkono.
Hapana, anadanganya.
Kujibinyua tangulia mdogo. Okay, twende ngoja nipe pia juu bana.
Ya juu. Ah, basi hapo hapo chini anafanya kama unalia unalia serious bwana Bauti. Hapo kama usiseme basi. Maumivu makali.
Sauti hapa.
Ole wako urudie tena kuja kumgusa Jojo.
Mwache! Wewe mbona mkatili hivyo? Unampiga amekukosea nini?
Yaani unaniambia nimwache mtu ambaye alikuwa tayari anataka kuua.
Sihitaji msaada wako. Naomba uondoke. Nimeshakwambia sikutaki. Unafuata nini hapa?
Okay.
Jojo. Hivi nyinyi mnatumana au? Hivi kwa nini mkimwona Jojo ametulia tu amepata unafuu, lazima ajitokeze mtu kwa ajili ya kuja kumvuruga ili azimie? Mna matatizo gani? Eh? Hivi mnajua sisi tumeshachoka kwenda hospitali nyinyi? Mnajua gharama zilizotoka kumtibia Jojo? Au mnataka mummalizie mumuue ili tuwaletee mumle nyama vizuri?
Watoto wale pale kule nyamaza.
Ile saizi unaongea
Nyamazeni.
Ndo nasimama.
Baada ya kumaliza mimi ndo nasimama.
eh, hakuna mtu anamvuruga mdogo wako. Umeona? Kila kinachomvuruga mdogo wako ni maana akiendelea mpaka yeye atakutana kitu. Stand by. Action.
Nisikilize wewe mshamba. Hakuna mtu anemvuruga mdogo wako. Hiyo umenielewa vizuri? Ila atakachoendelea siku moja atakutana na kikundi cha wahuni kimshughulikie.
Mwambie nataka namtaka Jojo, niambie namtaka
Bauti alisimama hapo.
Si ndio hiyo blaza hapo ndo hiyo.
Ile ya Jojo kwanza namtaka Jojo.
Eti kwani Bauti ulisimama hapo?
Make
Eh, ndisimama.
Anamwambia Jojo, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, utaliwa na fisi. Na kama una malengo ya kuharibu harusi ya kakangu, nimekuja kukuonya. Kaa mbali na kakangu, acha ndoa ipite kwa amani bila bugdha. Na kuanzia leo tambua kabisa macho yangu yote kwako, macho macho.
Okay.
Stand by.
Okay.
Action.
Jojo, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Utaliwa na tazama.
Boda boda.
Umenihitaji wewe? Wewe umenihitaji wewe? Ina maana vyote ninavyokukanya wewe unaona eh? Unajua nimekuja toka saa ngapi? Sasa nisikilize kwa makini. Mimi sitaki mambo mengi. Namtaka Jojo aje hapa.
Jojo. Hivi nyinyi mnatumana? Eh?
Okay.
Kwa nini kila mtu wewe mimi wa kwangu afu mimi sisemi na wewe nikiwa na nguo.
Kinini na hasira unizoee mambo magumu bado bila bila msanii kutoka Kikuu.
Zile.
Tukiwa na dada yetu Hadija akiwa amepoa na baya. Tukiwa na dada yetu Amina hapa anachezea simu akiwa location. Hapa kukiwa na J Combat.
Ora niga.
Hapa kuna J Melody aka Mshikabumu. Hapa kuna Artist Queen, huyu hapo kama mnavyomuona.
Eh, shuza huyu.
Hapa kuna Bigi Mofan.
Huyu hapo.
Shitu Big Mofa, naitwa Manchudu.
Machala Manchudu.
It is underscore Manchudu Solo.
Hapa kuna bodyguard wa baba. Ke solo.
Jitu.
Achia kiwala chekeshi. Afu kuna kwenye video huyu huku. Kwenye video huyu huku mmemwona jamani? Yupo na mama.
Negele Samsung.
Ah, Dulla Makabila. Niambie Dulla Makabila.
Ah, fresh vipi?
Kama kaa.
Huyu ndo anasimamisha Tanzania nzima.
Huyu hapa. Director mkubwa mjusi, yani huyu kiusi hata kama
Yaani kila mtu anamsagizia mwenzie hapo. Sasa jiulize. Toa comment chini hapo, subscribe.
jamani, ni huyu hapa. Nadhani mnamuona huyu anawakilisha game la editing everywhere. Yeah, ni mtu mbaya sana mjusi Black. Anaitwa Tall Dark.
To Dark.
Warembo ndio wanapenda kumuita hivyo.
Au Dark Mamba mjusi.
Ah, Black Mamba umeenda mbali.
Utapeli. Hakuna mapenzi ogopa utapeli.
Huyu ndio mtu anajua kuimba
Hakuna mapenzi ogopa utapeli.
Tanzania nzima.
Hivi kitako.
Kama unakaa hivyo Hebu kaa basi pale shuka. Unaegemea pale.
Wewe asiamke.
Anaamka. Akiamka sasa ndo angalia, ukiamka utarudi kukaa hivyo.
Sasa mmejifunika funika hivi maneno.
Eti anajibana.
Anaogopa.
Labda hiyo nyingine uivae kiunoni usijifunge huko juu.
Ah, shuka funga kiuno.
Hivyo na
Simama tu kitanda chetu mwili. Hajajijua.
Anazo na nili chope.
Nini Twende wewe.
Dakika.
Mpigeni basi.
Ili ajue kama
Maana hii ina dakika moja.
simu sasa ifiche isionekane au una simu kubwa huko?
Tumalize nianze kufunga. Au tunafunga na 15.
Mm.
Mtoto kazi
Stand by. Stand by.
inauma.
Action.
Toa sauti ya kuigiza. Anzia kuisoma ili kwa vitendo.
Kumbe ushaamka.
Stand by. Stand by. Action.
Yaani sisikilize sauti. Mjue kabisa wewe na dada yako mkienda kuharibu harusi ya watu, mmetia doa ukoo mzima. Yaani hilo mkae mkilijua. Na mimi hii kazi yangu ya dada yako. Kama yeye anajifanya anajua kulilia mapenzi, anajua kutafuta na hela. So anaenda kutafuta magonjwa makubwa makubwa huko ya moyo, alafu mwisho wa siku hela ya matibabu niitoe mimi. Sijui mnanielewa vizuri. Yaani mumwambie kabisa tena, kama anajitia yeye ni tajiri wa mahaba, basi awe na tajiri wa kiuchumi pia.
Sasa kaka mgonjwa aje.
Yaani sikutegemea kabisa kama mwanaume mwenyewe ambaye anamsababishia ugonjwa wa moyo dada yangu ni Hemedi. Kwa sababu huyo Hemedi tunayemwongelea hapa ni bwana harusi mtarajiwa. Eh? Hivi kweli Jojo dada yangu anaenda kuzuzuka anataka kutoka roho kwa ajili ya mwanaume wa mtu? Eh? Huyu mwanaume gani pale? Amezuzuka na nini? Zile nywele ambazo zinauzwa mpaka za miogo na nywele inalainika? Au ile rangi yake ambayo ukienda kwenye miji ya watu mjini huko unaipata mpaka kwa 1500 na unang'aa. Amezuzuka na nini Jojo? Mbona mzuri? Mbona wapo wachapakazi ameenda kuchukua mwanaume aliolegea yule? Atamsaidia nini baba? Hatuna mama, hatuna na sisi tunataka mwanaume wa maana. Eh? Kweli ndio machaguo yenu wadogo zangu mlikofikia.
Nyosha, stand by.
Stand by. Action.
Jo. Jo.
Nani?
Wenge.
Pita. Vipi?
Poa.
Vipi? Mbona mimi niko najiandaa hapa, nataka nikatoke.
Nimepata barua mwanangu ya mzee Mbonde.
Pata barua ya mzee Mbonde.
Ndiyo.
Umeipata vipi yani wapi?
Kuna mtu aliniletea.
Mtu akuletea barua ya mzee Mbonde? Mbona kuchekesha wewe? Iko wapi barua?
Hii hapa hii.
Hii ndo hii barua ameacha mzee Mbonde?
Ndiyo.
Una uhakika?
Ndiyo na uhakika.
Ukiniletea masiala nitakuzingua ujue wengi. Usiletee mawenge unajua. Unajua unachokifanya si ndio?
Ndiyo.
Wewe unajuaje hii barua mzee Mbonde na kusoma hujui? Ondoka, potea. Potea basi. Potea mimi nikisoma kama sio mzee Mbonde mzee wangu nitakuja nikutie mitama. Potea sije nikakuua hapa. Wenge. Usitike.
Usitike.
Usitike wewe haupo, ushaondoka hapo.
Mbona kama imetota? Imelegea.
Yaani Mungu mtu akiwa makini atajua. Yaani barua kibao.
Ile nyingine ilikuwa imeandikwa nyuma ile.
Ile nyingine Ile ya benki.
ilikuwa ina nembo nyuma.
Ile ya kwanza ni kama karatasi zetu. Ni notebook.
Ile shida hiyo. Yaani ukishampa kibao azishikilie zishapotea sana.
Lakini sijajifunza.
Umetunza? Asubuhi tu hivyo hivyo. Hii ya leo asubuhi.
Hapa imekaa mfukoni sana.
Huo mfuko unaingiza ingiza mikono.
Hamna. Ili kwa imekaa tu hivi.
Wa gang.
Mfukoni imekaa hivi.
Kwa mbali gang.
Afisi nilivua.
Ukiacha wiki natafuna karatasi ya suruali.
Tao tu.
Ndoto.
Genge, mbona unachungulia?
Duniani ndoto.
Unajua tu. Nichezea mtena kaja kupozi.
Hii ibebe. Kama kupanda nayo
Kuna watu wanapambana kufeli.
Hilo linafiatuka hilo.
Mnyama. Sogea hapo mwanangu.
Kuna muda natamani nisije kusema nikifikiria behind, yani nakosa content.
Sasa irudi kwa sababu Kuna lock hapo. Haina shida. Basi acha hapo hapo. Hebu tulia. Hebu ndio ushafika hapo.
Nimepata taarifa.
Tumbo hilo.
Nimepata taarifa.
Umepata taarifa?
Sinapata taarifa za mzee Joe.
Stand by.
Za mzee Joe ni
Mbonde.
Barua.
Barua ya mzee Mbonde.
Nimepata barua.
Barua.
Nimepata barua ya mzee Mbonde.
Tulia sasa.
Eh?
Tulia basi.
Eh.
Stand by.
Sinashafika.
Vipi wewe, mimi niko najiandaa hapa. Nichomoke, nimekaa kaa tu ndani mwenyewe.
Ah, sasa sikia,